Nitakayoiendea, nitakayoiendea. Ninapogeuka mkono wa kuume au mkono wa kushoto, nifanikiwe, nifanikiwe katika jina la Yesu. Amen. Lakini hebu tuangalie kitabu cha Yoshua, njia. Kitabu cha Yoshua 5:7. Njia ni nini? Njia ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Njia ni afya yako. Njia yani ni kila kitu ambacho kinakuonyesha dira ambayo inakupeleka mahali fulani, hiyo ni njia. Kitabu cha Yoshua sura au mlango ule wa 5 mstari ule wa 7. Kitabu cha Yoshua sura au mlango ni ule wa 5 mstari ni ule wa 7. Anasema hivi: na watoto wao waliowainua badala yao ndio hao waliotahiriwa, aliowatahiri Yoshua, kwa kuwa wao walikuwa hawakutahiriwa, kwa maana walikuwa hawakutahiriwa njiani. Ikawa walipokwisha kutahiriwa taifa zima, wakakaa kila mtu mahali pake maragoni hata walipopoa. Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Wamisri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata hivi leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hawa ni watu ambao walikuwa wameshamwasi Mungu. Baada ya wao kumwasi Mungu, Mungu akafuta kile kizazi. Alipofuta kile kizazi, kikaja watoto wengine. Sikiliza, Mungu amekuinua wakati huu na majira haya. Mungu anataka iondoe aibu. Maanake anapokugeuza wewe ukamwelekea, anataka iondoe aibu kwenye familia yenu. Mwambie jirani yako, Mungu anataka iondoe aibu kwenye familia yenu kuanzia sasa. Mwambie jirani yako, Mungu anataka aondoe aibu kwenye familia yenu kuanzia sasa. Maana yake ukiangalia babu alizoea kwenda kwa waganga, ukiangalia baba ni hivyo hivyo, ukiangalia hiyo familia, hata ndugu zako, hata ninyi mnaona njia mnayoiendea ni ile ile. Sasa Mungu anataka ageuze hicho kizazi. Biblia inasema hawa hakuna aliyekuwa ametahiriwa hata mmoja. Mungu akamwambia Yoshua, sasa watahiri wote. Alipomaliza kuwatahiri, Biblia inasema wakakaa wakapoa. Walipomaliza kupoa, Mungu akasema sasa hiki ndicho kizazi nitakachokwenda nacho. Hawa ndio watu ambao nitakaotembea nao, hawa ndio watu ambao nitakaoachilia kusudi langu ndani yao, na hawa ndio ambao nitakaoelekeza njia watakaoiendea. Hawataenda tena katika njia za baba zao. Kwa hiyo kuanzia hivi leo nimeondoa aibu ambayo ilikuwa juu ya baba zao, kwamba kama baba zao walikuwa wanatafuta kwa njia ya uchawi, walikuwa wanatafuta kwa njia ya uganga, hawatatafuta tena kwa njia ya uchawi, hawatatafuta tena kwa njia ya uganga, hawataabudu tena ile miungu ambayo baba zao waliabudu, bali wataniabudu mimi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuanzia leo wewe ndio unaenda kujenga sasa familia itakayomwabudu Mungu. Mwambie jirani yako, haleluya. Mwambie jirani yako, ndio unaenda kutengeneza familia itakayokuwa inamwabudu Mungu.
Wewe ndio unaenda kutengeneza familia itakayokuwa inamwabudu Mungu.
Haleluya. Angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari ule wa 32 na 33. Kumbukumbu la Torati 5:32 na 33. Tuko kwenye pointi ya 7, sawa? Tuko kwenye pointi ya ngapi? Ya 7. Mwambie jirani yako usisahau tuko kwenye pointi ya 7. Na mwalimu anaelezea pointi ya 7 kwamba juu ya mwalimu asifichwe. Maanake wewe mwalimu akishakuelekeza wewe ndio unakuwa mwelekezaji wa watu wengine. Anasema tazameni basi mtende kama mlivyoamriwa na Bwana Mungu wenu, msikengeuke kwa mkono wa kuume wala kwa mkono wa kushoto. Endeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki. Bwana asifiwe. Maana yake kumbe ukienda katika njia ya Mungu sio tu kufanikiwa, unafanikiwa lakini unakuwa na siku. Hebu mwambie jirani yako unakuwa na siku hivi. Kumbe kupunguka kwa siku za watu siku hizi, wametoka wakaacha njia za Mungu, wameamua kuendesha mambo kivyao vyao. Kwa hiyo mafanikio yakaondoka, siku zao zikafanyaje? Zikafupishwa. Mwambie jirani yako, tamani kushibishwa kwa siku nyingi. Mwambie tamani kushibishwa kwa siku nyingi. Haleluya, haleluya. Pointi ya nane. Pointi ya nane. Watu wa thamani wanaondolewa maishani mwako, watu wanaokupa ushauri na hata wa kukuombea. Sikiliza, watu wa thamani wanaondolewa maishani mwako, watu wa kukupa ushauri, hata watu wa kukuombea au kukusapoti baadhi ya mambo yako ambayo yanakuzunguka. Nyakati wa pili sura ya 18, Nyakati wa pili sura ya 18 mstari wa 6 na ule wa 7. Pointi ya nane tunasema watu wa thamani wanaondolewa maishani mwako, watu wanaoweza kukupa ushauri mzuri na hata watu wa kukuombea au kukupa sapoti juu ya mambo unayotamani kuyafanya. Tunapata katika kitabu cha Nyakati wa pili sura ya 18 mstari wa 6 na ule wa 7. Neno la Mungu linasema, lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema kamwe, ila siku zote mabaya, naye ndiye Mikaya mwana wa Imla. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, Yehoshafati anajua ya kwamba watu wa thamani wameondolewa kwa mfalme wa Israeli ambao angeweza kumshauri juu ya vita iliyoko mbele yake, juu ya njia anayoiendea, kwamba mfalme usiendee. Sikiliza, na saa nyingine mshauri anapoletwa kwako usidhani ya kwamba atakushauri kutokana na mawazo yako. Saa nyingine anaweza akakupa ushauri mgumu, saa nyingine anaweza akakupa ushauri utakao kuumiza, lakini lengo la ushauri ni kwamba wewe ufanikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lengo la ushauri ni wewe ufanyeje? Fanikiwe. Angalia siku hiyo Elisha au Elia alipoenda kwa yule mama Mshunami wa Sarepta, si ndio? Alipofika kwake kwa yule mama wa Sarepta akamkuta anaunga kidogo tu, huo huo unga, lakini kwa sababu alikuwa amebeba kusudi la Mungu na ni mjumbe ambaye Mungu amemtuma kwake, akaenda anataka mpe ile shauri ambalo Mungu amembebesha, japo ni gumu kulibeba kulipokea, lakini akamwambia nitaleta hivi hivi. Akamwambia mama, nimefika kwako, nenda ukaniletea angalau maji ninywe. Na yule mama ametoka kuokota kuni zake ili kale kaunga alikonako cha mkate kwenye pipa na vimafuta, aende akatengeneze mkate, aoke mkate ale yeye pamoja na watoto wake, ajifungie na mtoto wake ajifungie akafe. Sasa wakati Elia alipofika kwake akamwambia kaniletea maji. Wakati mama anaenda akalete maji, Elia akamwambia no, sikiliza, kanifanyie kwanza mkate ili nile. Akamwambia sikiliza, Elia, ungejua hali nilionayo, hali ninayopitia, wala usingeniambia kitu cha namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hiki kitu sio cha kimungu kabisa, ni kitu cha kuniua. Elia akamwambia sikiliza, sio cha kukuua, kanifanyie kwanza mimi, na lile pipa lako la unga na ile chupa ya mafuta havitapunguka. Yule mama aliona kama huyu jamaa ni muuaji, si ndio? Alimuona kama ni nini? Sikiliza, saa nyingine Mungu anaweza kukuambia hiyo hicho unachofanya ni dhambi, acha.
Alafu ukakasirika. Na ndivyo ambavyo hata huyu mfalme wa Israeli anamwambia Yehoshafati, anamwambia Yehoshafati ambaye ni mfalme wa Yuda, anamwambia sikiliza, kweli wapo, yupo nabii, na yule nabii kila ninapomwambia huwa aniambiaji mema, ananipa ushauri wa kukatisha tamaa. Sasa kama unaenda kufa, nisikwambie unaenda kufa. Kama unaenda kwa mganga unapotea, nisikwambie unaenda kwa mganga, acha. Kama unazini na mume wa mtu au na mke wa mtu, nisikwambie, ni dhambi. Wewe binti unatoa mimba, nisikwambie kwamba kutoa mimba ni dhambi. Tuache tu, kwa sababu nakwambia vibaya. Wale mnaotoa mimba, Bwana Yesu asifiwe. Na mengine anabeba mimba nje ya ndoa, akijua mume atajua anaichoropoa. Wamama hao wana hila. Kama mpo mliofanya hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Akasema huwa anitabiri mema, huwa aniambii mema. Sikiliza, kazi ya mwalimu anapokuja kwako anatakiwa kuambia dhambi yako, alafu uiache. Kama inakuuma nenda ukatengeneze. Akamwambia huwa anitabiri mema. Alafu Yehoshafati akamwambia no, mfalme usiseme hivyo. Asema yupo Mikaya mwana wa Imla, huwa anitabiri mema hata siku moja, hata siku moja. Sikiliza, sio kila kutabiri au unabii utakao kuja kwako ni wa kukutia moyo. Saa nyingine utakuvunja moyo, saa nyingine utakukatisha tamaa, saa nyingine utakurudisha nyuma, lakini huo unabii ndio unaokuvusha. Sasa watu wanataka aambiwe unabii rahisi rahisi, aambiwe maneno ya kutiatia moyo. Wakati huu sio wakati wa kutiatia moyo, ni wakati wa kuambiwa ukweli. Ndio maana akasema mwalimu wako anafichwa. Kule nimesema pointi tuliotoka, mwalimu wako anafichwa, usisikie neno litakalo kuvusha. Hapa anasema watu wa thamani wanaondolewa maishani mwako, wale ambao wamebebeshwa kitu chako, adui anawaondoa, anawapeleka mbali. Kama huyu Mikaya ambaye alikuwa amebebeshwa ujumbe kwa ajili ya mfalme wa Israeli, anamwambia akamwambie, lakini akaenda akatafuta manabii wengine huko, akaenda akatafuta manabii, wakaja wakamwambia, usiwe na hofu, utashinda, nenda tu, utashinda, usiogope. Wako manabii 40 wanamwambia wewe utashinda. Jamaa akavimba kichwa. Sasa na wakati anatumwa nabii akaenda kwa Mikaya akamwambia Mikaya, twende, unaitwa. Baada ya Yehoshafati kumwambia nenda kwa huyo huyo tena, nenda ukamwambie. Akamwambia haya. Yule nabii alipofika kwa Mikaya akamwambia Mikaya, sikiliza, kuna wenzako ambao wametangulia kule 40, na wale 40 hakuna hata mmoja aliyesema neno baya juu ya mfalme. Wote wamemwambia mfalme, nenda utafanikiwa. Wewe usije ukaenda ukasema kinyume chao. Mikaya, angalia, usije ukaenda kusema kinyume chao, maana inawezekana kichwa chako ikawa halali ya mfalme. Mikaya akamwambia, laiti mngejua mimi kile Mungu alichonibebesha ndicho nitakachosema. Haijalishi kwamba atanikata kichwa. Haleluya, haleluya. Kile ambacho Mungu amenibebesha nitakwambia. Haijalishi kwamba utanikata kichwa, haijalishi kwamba utakataa kuja, lakini mimi nitakwambia. Haleluya. Sasa alipoenda akasema kilichomkuta. Kwanza alipofika akamwambia, wewe nenda tu usiogope, utashinda. Cha kwanza alimpa tumaini, akamwambia nenda tu utashinda, lakini ninachoona mbele yako, naona kule mbele ya kwamba wana wa Israeli ni sawa na kondoo au sawa na mbuzi au sawa na kondoo ambao wametawanyika porini, hawana mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu mchungaji wao ameshateketezwa, ameshaangamizwa, na huyo mfalme, na huyo mchungaji ndiye mfalme. Jamaa akasema eti maana yake naona kule mbele unakokwenda mfalme, sikutani, unaenda kufa, na unapoenda kufa taifa litabaki halina msimamizi, halina mfalme. Kwa hiyo amua mawili, uende au uache kwenda. Hebu mwambie jirani yako, huko unakokwenda uende au uache kwenda. Amesemaje?
Biblia inasema alipoenda, bahati mbaya, wakati anaenda watu wakaotea kwa mbali, wakapiga mshale sha, ukaja ukaingia kwenye maongeo ya shingo na kichwa. Maanake hakuna kilichokuwa kimefunika kichwani. Kuna ile nini, ile deraya au ile kofia nzito, ile helmet ipo, lakini huku amevaa yale mavazi ya kuzuia nini, mshale na vitu vingine. Sasa mtu aliotea alinyosha mzee kwenye shingo. Biblia inasema akajitegemeza kwenye gari kuanzia asubuhi mpaka jioni akafa. Maanake alikuja damu. Asubuhi kwenda vitani. Tayari ashapigwa, ikabidi ajitegemeze kwenye gari. Amejificha kwenye gari kuanzia asubuhi. Hawezi kuendesha gari, hawezi kwenda popote. Dereva akamkimbia. Akafa. Sikiliza, hata hao ambao wanakupeleka watasababisha ufe. Hata hao wanaokupeleka. Sasa chagua mawili, uende au uache, ufanye au usifanye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Pointi ya 9. Pointi ya ngapi? Ya 9. Watu wengine wameshasema ya 10. Mimi sijafika ya 10, ni ya 9. Unakutana na upinzani mkali kwenye mambo yako. Unakutana na upinzani mkali kwenye mambo yako. Unakutana na upinzani mkali kwenye mambo yako. Tunayapata haya katika kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari ule wa 13. Unakutana na upinzani mkali kwenye mambo yako. Tunayapata haya katika kitabu cha Danieli sura au mlango ule wa 10 mstari wa 13a. Anasema, lakini mkuu wa Uajemi alinipinga siku 21. Lakini mkuu wa Uajemi alinipinga siku ngapi? Siku ngapi? Lakini akasema, lakini pamoja na kwamba alinipinga, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi. Sikiliza, kumbe unapofanya mambo yako kwa nguvu zako wewe mwenyewe, unakutana na upinzani. Unakutana na nini? Unakutana na nini? Unahitaji nguvu za Mungu. Danieli alipojaribu akaenda akakutana na upinzani, ni upinzani, upinzani. Tena sio upinzani mdogo, upinzani mkubwa ambao umeendeshwa au unaongozwa na mkuu mfalme wa Uajemi. Anapinga mafanikio ya Danieli, anapinga maombi ya Danieli. Mpaka Mungu akamtuma malaika akamwambia, sasa sikiliza, sasa yatosha. Malaika, nenda ukamsaidie. Nenda ukamsaidia. Alafu angalia Danieli alivyo mjanja, alivyoona hivyo akamwachia yule malaika mzee vita. Akamwambia, Bwana wewe nisaidie, endelea kupigana. Maana upinzani haukuwa mdogo. Siku 21 anakutana na upinzani. Hebu piga mahesabu. Kila kitu unachokifanya wewe ni upinzani. Ukifuga ni nini? Ukilima, ukifanya kazi yoyote, ukifanya biashara, hata kuzaa kwako tu unazaa kiupinzani upinzani. Hata kuolewa kwenyewe umeolewa kiupinzani. Yaani hakuna kitu chako ambacho unakipata kiwepesi, hakipo. Kwa nini? Kwa sababu una fight kwa kutumia nguvu zako wewe mwenyewe. Nakutana na upinzani mkali. Unakutana na nini? Lakini pointi ya 10, tunaenda pointi ya 10 au dhara la 10. Unapoyaendesha mambo yako kwa kutumia nguvu zako, kumbuka mahali tulikotoka. Mafanikio yako hayahitaji nguvu zako wewe mwenyewe, ila anahitaji nguvu za Mungu kukufanikisha. Bwana asifiwe. Na leo tunaendelea kuzungumza madhara ya kutegemea nguvu zako au kutegemea akili zako au kuwategemea wanadamu. Dhara la 10 ni kulidharau neno la Mungu, au dhara la 10 ni kulidharau neno la Mungu. Unalidharau neno la Mungu na kulipuuzia.
Na hili kwa Wakristo wengi liko sana. Yaani neno la Mungu kwake yeye sio kitu. Neno la Mungu kwake yeye sio nini? Hebu muulize jirani yako, neno la Mungu kwako wewe ni kitu au sio kitu? Maanake lingekuwa kitu tungeona. Unadharau neno la nani? Unadharau neno la nani? Za Mungu. Nyakati sura ile ya pili mstari ule mlango ule wa 18 mstari wa 15 mpaka ule wa 25. Nyakati wa pili 18 15 mpaka 22. Yohana sura ya 12 mstari wa 38 na ule wa 39. Nyakati wa pili sura ya 18 mstari ule wa 18 mpaka ule mlango ule wa 18 mstari wa 15 mpaka ule wa 22, na Yohana Mtakatifu sura ile ya 12 38 mpaka ile 39. Tuangalie kitabu cha Nyakati haraka haraka, muda wetu unaenda, tunataka tukafanye maombi pia. Bwana asifiwe. Sura ile ya 8 mstari ule wa 18 mpaka mlango ule wa 18 mstari wa 15 mpaka ule wa 22. Neno linasema, Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe? Akamwambia, mara ngapi nikuapishe? Usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana. Akasema, naliwaona Waisraeli wametawanyika mlimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukwambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana. Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakaye mdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwe Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Akatokea pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia. Ondoka ukafanye hivyo. Basi sasa angalia, Bwana ametia pepo wa uongo vinywani mwa manabii wako hawa, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia, huyu ni Mikaya anajaribu kutafsiri. Anajaribu kutafsiri juu ya ile kauli aliyokuwa ameisema. Sikiliza, wanaweza wakaja watu kwako wakakushauri, ukajua kwamba iko wanachokushauri ni sahihi, kumbe wanakupoteza. Kumbe wanafanyaje? Wanakupoteza. Biblia, angalia, Biblia inasema waliinuka jeshi lote la malaika la nani mbinguni, wakaenda mbele za Mungu, wakaulizwa, yeye mnafanyaje? Akasema sisi tutaenda tutageuka manabii wa uongo vinywani manabii wa manabii wake, tutaenda kuwa pepo wa uongo. Kwa hiyo kumbe sio kila ule kitu unachoambiwa ni ukweli, kitafsiri, kipime. Mtu anakudanganya wewe sehemu fulani, oh, ukienda utafanikiwa, ukienda.